Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za KTN leo. Wakazi wa kaunti ya Meru na viongozi wametoa hisia zao kuhusu hatua ya bunge la kaunti hiyo ya kupitisha hoja ya kumwondoa mamlakani gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza. Wawakilishi wadi wa Meru waliipigia kura hoja hiyo baada ya kumkashifu gavana kwa makosa ya matumizi mabaya ya afisi, ubadhirifu wa fedha za kaunti, ukiukaji wa sheria pamoja na makosa mengine. Clement Masombo anaarifu zaidi kuhusu hatua inayofuata baada ya Mwangaza kutemwa na wanaowakilisha wadi kaunti hiyo.
Siku moja baada ya bunge la kaunti ya Meru kuipigia kura na kuipitisha hoja kumng'atua uongozini gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza, wakazi na viongozi wamejitokeza kutoa hisia zao kuhusu uamuzi wa bunge hilo la Meru.
The impeachment motion that was in the County Assembly of Meru yesterday was not about the residents of Meru. It was not about the common good of the people of Meru. It was a conspiracy. It was about the elite and the poor.
When we elected Kawira Mwangaza, we knew she was a woman.
Wanatetea Kawira kama nani? Kwa sababu hao si wa Meru, hawajapiga kura hapa Meru, hawaishi Meru, hawajui shida ambazo tunazipata hapa Meru.
Wawakilishi wa wadi hata hivyo wana matumaini kwamba bunge la seneti litatoa uamuzi unaoambatana na wao.
Let them not take sides until they hear the charges and they see the evidence and the laws that Governor Kawira has contravened. Then maybe then they can take charges. But I'm very confident that this time round, Governor Kawira Mwangaza will leave the helm of the position of governor in Meru.
Kulingana na mchanganuzi wa siasa Kinoti Marete, masaibu ya Mwangaza ni ya kujitakia, kwani alikuwa na wakati mwafaka wa kusuluhisha tofauti kati yake na wawakilishi wa wadi.
It's something that she's brought to herself, because the initial time when she was impeached, she had all the opportunity to be a different person, to do things differently, because she had guidelines and like snippets of exactly what is expected of her character-wise and what is expected of her professional-wise.
Baada ya kupitisha hoja hiyo, spika wa bunge la Meru sasa anastahili kumjulisha mwenzake wa bunge la seneti kuhusu uamuzi huo, ambapo spika wa seneti ataamua kuhusu jinsi hoja hiyo itakavyojadiliwa. Clement Masombo, KTN News,